Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imekanusha taarifa zilizotolewa na Israel kwamba imepeleka silaha nchini Lebanon. Balozi na mwakilishi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa amepuuzilia mbali madai ya Israel kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imesafirisha kimagendo silaha kwenda nchini Lebanon. Hii si mara ya kwanza kwa Israel kutoa matamshi hayo, lakini iliwahi kueleza kwamba Iran imepeleka silaha huko nchini Lebanon, lakini pia na hata huko Yemen, ikifadhili makundi ya wapiganaji ya Hizbullah pamoja na kundi la Wahouth. Kadhalika hata nchini Palestina ambapo inadaiwa kwamba wamepeleka silaha katika kundi la wapiganaji wa Hamas. Katika taarifa iliyotolewa na Amir Said Iravani, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa, ameeleza kuwa madai kama hayo ni madai yasiyokuwa na msingi na ni kujaribu kuhalalisha hatua za kukaririwa za utawala wa Israeli kukanyaga azimio nambari 1701 la mwaka 2006 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Iravani amesema lengo jingine ni utawala wa Israel kuibua madai kama hayo ili kuhalalisha hatua ya Tel Aviv ya kutoheshimu makubaliano ya usitishaji vita kati yake na Lebanon. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi za juu wa Iran amebainisha kuwa utawala huo hauna nia ya kuzingatia ahadi zake za kujiondoa kutoka kusini mwa Lebanon baada ya muda wa siku 60 wa kusitisha mapigano kwa mujibu wa masharti yaliyowekwa. Badala yake utawala huo unaibua tuhuma zisizokuwa za msingi ili kuhalalisha uwepo wake ambao unaendelea katika ardhi ya Lebanon. Iravani amesema Baraza la Usalama ni lazima liulazimishe utawala wa Israel kutekeleza kikamilifu wajibu wake chini ya mpango wa usitishaji vita, isitishe mara moja ukiukwaji wake dhidi ya mamlaka ya kujitawala na ardhi ya Lebanon na iondoe vikosi vyake kutoka kusini mwa Lebanon bila kuchelewa. Hayo yanajiri huku vyombo vya habari vya Kiebrania vikiripoti kuwa jeshi la utawala wa Israel halitaondoka kusini mwa Lebanon hadi pale muda utakapomalizika, muhula uliowekwa ambao unamalizika siku ya kesho Jumapili ya Januari 26 baada ya siku 60 kukamilika. Na hii ni kulingana na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa kati ya Israel na harakati wapiganaji wa Hizbullah kutoka nchini Lebanon, ambao pia ulisimamiwa na Marekani pamoja na Ufaransa na mataifa mengine. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni mpango ambao unasukwa na Israel kama ambavyo Iran inaeleza kwamba Israel inasema Iran imepeleka silaha huko Lebanon na kulipa kundi la wapiganaji wa Hizbullah ili tu wafanye mashambulizi dhidi ya Israel ambayo bado inaendelea uwepo wake katika maeneo ya kusini mwa taifa hilo. Lakini kwa mujibu wa Iran ni kwamba hiyo si kweli na kwamba haijapeleka silaha zozote. Endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.